Good morning watazamaji na karibuni ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kule mahakamani baada ya Katiba Institute kufile petition kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto ikishirikiana na Marekani kuleta quarantine facilities hapa nchini Kenya kwa wagonjwa wa Ebola, na sio wagonjwa kutoka hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, ni wagonjwa kutoka kule Marekani. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani, watazamaji wangu, ningependa kuomba mweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, baada ya Katiba Institute kuelekea mahakamani kupinga Ebola quarantine facilities kuwa established hapa nchini Kenya, sasa mahakama imevunja kimya, na ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto kwa sababu mipango yake inaendelea kupingwa na mahakama. Mahakama leo, watazamaji wangu, imesitisha mambo ambayo yanataka kufanywa na serikali ya Marekani ikishirikiana na serikali ya William Samoei Ruto kuleta wagonjwa wa Ebola kuwaweka kwenye quarantine kule Laikipia East. Ni kwa nini hawataki kupeleka hizo quarantine huko nchini mwao, huko Marekani ambako kuna facilities ambazo zinaweza kuwashughulikia hawa wagonjwa wa Ebola? Mbona wakuje hapa nchini Kenya? Mbona wanataka kuja kuangamiza Wakenya ili hali Wakenya wamekuwa wakiishi na amani bila haya magonjwa ya Ebola? Nataka nikusomea watazamaji wangu ripoti ambazo tunazipata kutoka mahakamani ikiwa imesuspend ama kusitisha kwa muda hiyo mpango ambao unataka kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Marekani. Na cha kusikitisha watazamaji wangu ni kwamba tayari mipango ilikuwa imeanza kufanywa na kuna kiwango fulani cha pesa ambacho kinashukiwa kwamba ni shilingi bilioni 1.7 ambazo zilikuwa zimetumwa zianze kutengeneza hiyo facility kule Laikipia. Unaona watazamaji wangu, ni jambo ambalo linafanywa kwa haraka ili wagonjwa wa Ebola waanze kuletwa hapa nchini Kenya. Nairobi High Court has suspended the planned US-linked Ebola quarantine facility in Laikipia County, issuing conservatory orders that effectively freeze the project pending the full determination of the case. The ruling follows an urgent petition filed by the Katiba Institute and Law Society of Kenya at the Milimani Law Courts, seeking to block the facility's implementation on legal and public interest grounds. So watazamaji wangu, William Samoei Ruto na serikali yake hawana budi ila kusitisha hiyo mipango ambayo ilikuwa wameanza kuifanya ya kuestablish hiyo quarantine facility kabla hawajaanza kupokea hao wagonjwa. Nimewaelezea watazamaji wangu, hao wagonjwa wa Ebola sio wa kutoka hapa nchini Kenya, ni wagonjwa ambao wanatoka nchi za mbali, nchi za nje huko Marekani. Yaani watazamaji wangu, kule Laikipia sasa hivi kumekuwa ni kama dump site ya wagonjwa, na unaona vile ambavyo sisi wenyewe wa Kenya tumekuwa tukisumbuka na mambo ya afya. Hospitalini hakuna madawa, hakuna madaktari, huduma ni duni. Sasa itakuwaje Kenya itaweza kukuja kuweka Ebola hapa nchini? Itadili aje na wagonjwa wa Ebola kutoka nchi zingine? Kama wao wameshindwa, sisi nchi ya Kenya kweli ndio tutaweza? Wao wako na modern facilities, wao wako na improved facilities. Sasa itakuwaje sisi ambao tuko chini kimaendeleo, chini kiafya, chini kiservices za kiafya, tutawezaje kudeal na mambo ya Ebola? Wakenya watazamaji wangu wamekuwa na maoni tofauti na wanapinga huo mpango wa Ebola patients ama quarantine iweze kuletwa hapa nchini Kenya, ikiwemo baadhi ya viongozi. Na nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa wananchi, hasa kutoka kule Laikipia East ambako ndio hiyo quarantine inatarajiwa kupelekwa hivi karibuni. Kabla sija kuikia video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na leo tuliamka na mshtuko mkubwa sana wakati tulisikia kwamba rais wa Marekani na rais wa hapa kwetu Kenya wameamuru kwamba ati hapa Laikipia East ati kuletwa quarantine ya kitu inaitwa Ebola. Hilo ni jambo mbaya sana la kushtuka, na tunataka kuambia serikali Laikipia East sio dump site ya magonjwa.
Laikipia East hatufai kuletewa quarantine ya Ebola, tunafaa kuletewa malaboratory na vitu za kuona vile ambavyo hata sisi tunaweza kuwa innovative tupigane na mambo kama hayo. So tunataka kuambia serikali, sisi kama wakazi wa Laikipia East, ambayo hii ni business center yetu na mahali ambapo tunateka kitega uchumi yetu, tunataka kusema hatutakubali hiyo na tumekataa. Sisi kama residents, sisi kama wapiga biashara na sisi kama wakazi wa hapa tumekataa hiyo. Hiyo mambo ya kuleta quarantine, au Amerika wapeleke quarantine huko kwao, ama wapeleke pia quarantine huko kwa State House, ama wapeleke kwa embassy yao. Sisi tumekataa.
Napenda kusema tumekasirika sana na hiyo mambo ya serikali kusema wataleta hiyo quarantine hapa tena, wana propose Laikipia Air Base ikuwe ni hapo. Watoto wa Laikipia Air Base wanasoma na watoto wetu, sisi tunafanya biashara na wake zao na mabwana zao, wakituletea hiyo maneno hapa town, tunaona sisi wote tutakuwa tumeisha kwanza Nanyuki town. So tunaomba wasitishe hiyo mpango na hiyo quarantine ipelekwe US, failure to which sisi tutatokea kwa barabara na tutapinga hiyo maneno moja kwa moja.
Hiyo vicinity pia tuko na watoto bado shule watoto wanasomea huko, pia tuko na environment ambayo iko around, na serikali ilikuwa inafaa at least iulize, ifanye public participation, ndio iulize wananchi wa Laikipia kama wako tayari kuhost, because hiyo ndio sheria na hiyo ndio inafaa kufuatwa so that kila mtu ako comfortable na hiyo kitu ikuwa set up hapo. Kuna maswali mingi sana surrounding hiyo kitu kukuwa set up hapa Laikipia, kwa sababu hata even how will the county government collaborate na national government in regard to that? How will the people wa Laikipia East na Nanyuki Town wata interact na how? Hata ni risk. How are they wata manage aje risk yenye ita come up na kuwa Laikipia tumehost hiyo quarantine hapa? Serikali iko prepared aje kuhakikisha kwamba hizo vitu venye ile ita manage hizo vitu? Hizo ni vitu zilikuwa nafaa tuulizane maswali hiyo kwanza, hata before serikali iendelee.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujisikizia, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wananchi kutoka kule Laikipia, na maoni yao ni the same na maoni ya wananchi wengine kutoka hapa nchini Kenya ambao hawakubaliani, hawafurahishwi na mpango wa William Samoei Ruto kutaka kuleta hawa waathiriwa wa Ebola kutoka Marekani ama nchi za nje wakuje kuwa quarantine na kupokea matibabu ingali wako hapa nchini Kenya. Tunajua Ebola, watazamaji wangu, ni ugonjwa ambao hatuwezi tukaulinganisha na corona. Ni ugonjwa ambao ni mbaya, ni virusi ambavyo vikiathiri mtu ni vigumu kutibika, watazamaji wangu, na vinaweza kuwagharimu Wakenya matibabu ambayo yatawagharimu pesa mingi. Na sasa Wakenya wamesema no, hatutaki Marekani ilete wagonjwa wao hapa. Hata wao wako na nchi zao, wako na hospitali zao ambazo zinaweza kudeal na corona, zinaweza kudeal na Ebola, mbona watuletee hapa nchini Kenya? Sasa watazamaji wangu, wa Kenya wanazidi kupinga na hatujui ni yapi ambayo tutakuwa tunayatarajia hivi karibuni endapo serikali ya William Samoei Ruto itaendelea na huu mpango wa kuleta hao wagonjwa wa Ebola kuwaweka kwenye quarantine hapa nchini Kenya kule Laikipia East. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kutaka kuleta wagonjwa wa Ebola waweke kwenye quarantine kule Laikipia East. Wewe unakubaliana na hilo jambo na unaona litakuja kutuathiri vipi kama Wakenya ambao tumekuwa tukiishi bila huo ugonjwa, kwa sababu hakujaweza kuripotiwa kisa hata kimoja cha Ebola hapa nchini Kenya? Sasa itakuwaje endapo wagonjwa wa Ebola kutoka nchi zingine watakuja hapa nchini Kenya? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.